Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, kwa maneno mengine. Leo tuna somo letu tunataka kuzungumzia kidogo kuhusu uzima wa milele. Sababu uzima wa milele ni jambo la muhimu sana, wakati mwingine kuliko vile tunavyoweza kufikiri. Kwa sababu kitu hasa ambacho mwanadamu alipoteza pale katika bustani ya Edeni ilikuwa uzima wa milele. Mwanadamu aliumbwa apate kuishi milele, asiugue, asifadhaike, asitaabike. Kitu chochote kilicho hasi hakikukusudiwa kuwa kwa mwanadamu. Hii maisha ya mwanadamu yaliharibika kabisa, mauti ikaingia, fadhaa zikaingia, mateso yakaingia, na taabu zote zinazoonekana, matuta ya makaburi, wagonjwa mahospitalini, kila wakati unapokutana na ambulance au chochote kile kinacholeta fadhaa, ni kwa sababu mwanadamu alichezea uzima wa milele. Kwa hivyo tunahitaji uzima wa milele kuliko kitu kingine chochote. Sasa somo letu litahusu uzima wa milele, na kwa kusoma tutaanza moja kwa moja kwanza kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 19. Mathayo sura ya 19, mstari kuanzia wa 16, Biblia inasomeka kama ifuatavyo. Asema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, ni mtu akamwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Bwana Yesu Kristo aongeze baraka kwa huku kusomwa kwa neno lake, na tuombe kwa kifupi. Mpenzi Baba yetu, haya ni maandiko yako ambayo yeyote anayeweza kufungua Biblia anaweza akafungua, aliyejifunza kusoma na akasoma, lakini ufunuo ulio nyuma ya maandiko haya unakuhitaji wewe, na kuomba Baba ushuke mahali hapa na upate kufungua sikio la ndani la kwangu mwenyewe na kwa ajili ya mtazamaji wangu. Baba, ukapate kuleta ndani ya mioyo yetu ufunuo ulio sawa na makusudi yako, na kuomba na kukusihi uondoe hekima yote ya mwanadamu, ukapate kunena wewe, katika jina lako Yesu Kristo na kuomba, amen. Naam, kwa maandiko haya kwanza tunaona ya kwamba kuna mtu ambaye Biblia inamtaja hapa aliyemwendea Yesu, na huyu mtu alimwendea Yesu. Tunaona pale kwamba jambo la kwanza alilomwambia, alikuwa akitafuta uzima wa milele. Alimwambia nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Hii ni kusema huyu mtu alikuwa na mawazo kwamba kupata uzima wa milele kunatokana na kutenda mambo mema. Kwa hiyo inakupasa utende jambo fulani jema ambalo litamshawishi Mungu akupe uzima wa milele. Na hilo ndilo wazo alilonalo, na limekuwa ni wazo la wanadamu wengi sana. Watu wengi ukiongea nao leo watakuambia ukitaka kwenda mbinguni fanya matendo mema, tenda jema, uwe mtu mwema, fanya matendo mema utaenda mbinguni. Watu wanakuambia utaenda, unamuuliza utakwendaje mbinguni? Asema kila mtu ni matendo yako, matendo yako tu. Kwa hivyo watu wamewekeza katika matendo yao kwamba kwa matendo yao wanaweza kupata uzima wa milele. Sasa Yesu akilijua hilo, kwanza alimwambia akamwambia kama anataka uzima wa milele, akamwambia ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Na ndipo yule mtu ambaye anatajwa kwamba alikuwa ni kijana tajiri sana akamwambia, zipi?
Alimwambia zishike amri, akasema zipi? Alimwambia zipi kwa sababu anashangaa, kwa sababu amri zote anazijua, na majibu yake hapa yatatuonyesha kwamba alimwambia zipi, kwa sababu alijua ya kwamba yeye kama ni amri zile 10 zilizoletwa na Musa katika mlima Sinai amezishika zote. Sasa akadhani huenda hana uzima wa milele kwa sababu huenda kuna amri nyingine ambayo hakuwahi kusikia habari zake, lakini Yesu angeweza akampa habari za hiyo amri ili aishike na yenyewe apate uzima wa milele. Sasa Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Maanake ni kwamba huyu kijana hakuwahi kuua, hakuwahi kuiba, hakuwahi kuzini, hakuwahi kumshuhudia mtu yeyote uongo, kumsingizia, hakuwahi. Waheshimu baba yako na mama yako, aliwaheshimu baba yake na mama yake vya kutosha, hakuwa na hatia katika hilo. Na mpende jirani yako kama nafsi yako, kwa kadiri awezavyo, alilifanya hilo. Ndipo yule kijana akaona ya kwamba hajapata jambo jipya litakalomsaidia aweze kupata uzima wa milele, kwa sababu ndani ya nafsi yake kuna kitu kilichokuwa kikimwambia ya kwamba wewe pamoja na dini yote ulio nayo huna uzima wa milele. Mstari wa 20 unasema mstari wa 20 unasema yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Na kama tungeangalia katika Marko, habari hiyo hiyo katika Marko ina mapana kidogo. Katika Marko sura ya 10, mstari wa ningeweza tu kusoma pale haraka haraka mstari ule wa 19. Wakati huo kijana alipoenda kutaka kumuuliza swali hilo hilo, ni jambo hilo hilo, lakini Yesu anajibu, anamwambia wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Angalia jambo moja hapo, anasema hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Hiyo ni kusema huyu mtu tangu kuzaliwa kwake, tangu utoto wake, hakuwahi kuvunja yoyote katika zile amri 10 za Mungu. Alifanya kila kitu kwa usahihi kabisa. Na kumbuka, Yesu alikuwa na uwezo wa kufahamu siri za moyo wa mtu aliye mbele yake. Kwa hivyo Yesu alipomtazama kutoka utotoni mpaka umri ule aliokuwa nao, aliona hakika anachomwambia ni kweli, kwa sababu huo mstari hapo wa 21 unasema Yesu akamkazia macho akampenda. Yesu akamkazia macho akampenda. Mimi nikuulize tu, hata wewe ni wahi kujiuliza mwenyewe, ukisimamishwa mbele za Yesu kabisa, usimame mbele yake na uulizwe ikiwa je, huna hatia tangu utoto wako kwa kipimo cha zile amri 10 za Mungu, wewe huna hatia kabisa, hujawahi kumkasirikia, hujawahi kuiba, hujawahi kufanya hiki, hujawahi kufanya hiki katika zile amri 10 zote. Usimame mbele za Yesu umwambie, mimi ni mwenye haki tangu utoto wangu mpaka nimekuwa mtu mzima. Nafikiri ni wachache sana ambao wanaweza wakatoka salama au wenye ujasiri wa kusema hivyo. Na huyu kijana aliweza kushika dini kiasi hicho, akaweza kutimiza amri zote utotoni mpaka akawa mkubwa, hakuwa na hatia hata moja, na ana ujasiri wa kusimama mbele za jicho la Mungu mwenyewe akamwambia Mungu machoni pake kabisa ya kwamba huna kitu cha kunitia hatia katika haya, na Mungu akakubali ya kwamba kwa kweli katika haya sina cha kukutia hatia. Lakini katika yote hayo mema aliyoyafanya, Katika maisha yote mema hayo aliyofanya, na bado alikuwa anafikiri kuna jema jingine anapaswa afanye ili apate uzima wa milele. Kumbe katika mema yote hayo aliyofanya, hata hivyo alikuwa hana uzima wa milele kabisa. Moyo wake bado ulikuwa unahangaika unatafuta uzima wa milele. Tunajifunza nini? Ya kwamba matendo mema ya kidini hayatoshi kutupa sisi uzima wa milele. Hatuwezi kuwa na uzima wa milele kwa sababu tu ya kufanya matendo mema ya kidini na kadhalika, kutegemea kujiokoa kwa matendo yetu mema ya kidini. Kuna kitu ambacho tunahitaji zaidi ya hapo. Naam. Sasa ikiwa uzima wa milele ulikuwa mgumu kiasi hiki kupatikana, huyu mtu ambaye amejaribu kushika dini kiasi hiki lakini bado hakuwa na uzima wa milele, na Yesu alimtega katika mali yake akashindwa, akaondoka, akaupoteza uzima wa milele. Sasa tunaona ya kwamba basi kumbe uzima wa milele ni kitu cha thamani sana ambacho sidhani kama mimi na wewe tungependa tukose. Kwa hivyo ni vizuri tukaendelea kujifunza, tuangalie maandiko. Sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, sasa twawezaje basi kuupata uzima wa milele? Uzima wa milele unapatikanaje? Hebu maandiko yajibu badala ya maneno yangu mengi hayatasaidia kitu sana, lakini maandiko yanaweza akajibu. Kwenye Yohana sura ya 17, kitabu cha Yohana sura ya 17, kuna maneno ambayo Yesu Kristo mwenyewe huyo huyo anatuambia pale. Yohana sura ya 17 mstari wa 3 ndio tutakaosoma pale. Yohana 17 nitasoma mstari wa 3. Kwa kuokoa muda nitasoma maandiko hivyo hivyo tu katika kifupi chake. Anasema Yesu hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na labda nianzie nyuma kwa makusudi. Anasema mstari wa kwanza. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu. Anatuonyesha sasa uzima wa milele ni nini. Ule uzima wa milele ambao yule kijana tajiri alikuwa akiutafuta kule akaukosa, Yesu anakuja hapa anatuambia huo uzima wa milele ni upi. Kwa anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe basi uzima wa milele ni kumjua tu Mungu wa pekee wa kweli ni yupi na Yesu Kristo aliyetumwa ni nani. Tukifahamu hilo tayari tuna uzima wa milele. Moja kwa moja tuna uzima wa milele, kwa sababu hayo ni maneno ya Yesu Kristo ambaye anasema kweli, kamwe hakuwahi kusema uongo. Kwa hivyo ametufundisha sisi kwamba uzima wa milele ndio huo. Amen. Sasa tunasema vema basi tumeonyeshwa ya kwamba kumbe tukitaka uzima wa milele inatubidi tu tumjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa ni nani. Basi tukatafute sasa namna gani tunaweza kumjua huyo. Sasa tunaenda katika kitabu cha Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11, kwa sababu Biblia inapaswa iongee na sio sisi kuongea sana, lakini Biblia iongee. Kwa hiyo kwenye Mathayo sura ya 11, Mathayo sura ya 11 mstari wa 25. Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 unasema hivi: Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Hapa sasa ni jambo jingine. Tumeona ya kwamba uzima wa milele aliyoukosa yule kijana, aliyoutafuta kwa gharama kubwa, akatekeleza kila jambo la kidini, hasiwe na hatia yoyote, lakini bado alikuwa hana.
Yesu Kristo akatuambia kwamba uzima huo unapatikana kwa kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Na hapa sasa tunakuja tena, Yesu anatuambia ni namna gani tunaweza sasa kumjua. Wakati tunatafuta namna gani tunaweza kumjua, anatujia tena na maneno mengine ambayo hebu niseme kwa namna fulani kwamba ni kama ya kukatisha tamaa. Anatuambia ya kwamba hakuna mtu yeyote, na hapa kumbuka alikuwa akiongea na mbele ya wanafunzi wake, anasema hakuna mtu yeyote anayemjua Baba, wala hakuna mtu yeyote anayemjua Mwana. Hakuna mtu amjuae Baba ila Mwana, wala hakuna mtu amjuae Mwana ila Baba. Kumbe wanajuana wenyewe. Tuambie yeye na huyo Baba wanajuana wenyewe, hakuna mtu mwingine anayemjua. Ndipo lakini akaweka mlango fulani, akasema na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kumbe ili sisi tupate uzima wa milele lazima tupate ufunuo kutoka kwa Mwana. Lazima Mwana atupatie ufunuo, na ufunuo huo ni yeye kupenda, sio na yeyote ambaye Mwana ampeleka chuo cha Biblia, sio na yeyote ambaye anajitahidi aende akasome apate diploma ya theolojia, degree ya theolojia, afunge sana, asali sana au aswali, afanye chochote anachoweza akafanya. Kama ni habari ya kushika taratibu za dini, tumeona yule kijana alizishika zote, tena za dini iliyo bora kabisa, dini ya Kiyahudi. Hakuna dini kabambe, maana hata hizi zote tulizonazo huku zote zimezaliwa kwenye dini ya Kiyahudi. Hiyo ndio dini kabambe kabisa. Yule alitekeleza yote na hakuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo basi tunaona ya kwamba kumbe pamoja na yote hayo bado kumjua kunahitaji kufunuliwa, sio kusomea. Kwa hivyo kosa tulilonalo wanadamu mara nyingi tumewatanguliza watu wenye elimu mbele wajaribu kutueleza kuhusu Mungu, wakati Mungu mwenyewe hiyo sio utaratibu wake. Anasema hapa juu ya kwamba nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili. Kwa hiyo Yesu anatuambia ya kwamba wote wenye hekima na wote wenye akili za kibinadamu, wenye hekima ya kibinadamu ambao ulimwengu unawahesabu kuwa watu wenye hekima, inawapa heshima kubwa, wana majina makubwa, wana umaarufu. Wote wenye akili za kibinadamu ambao wanasifiwa shuleni, huyu ni kichwa, huyu kichwa huyu na kadhalika. Hata hivyo huo ukichwa na hizo hekima, anasema Yesu anatuambia ya kwamba hao watu habari za uzima wa milele wamefichwa. Na Yesu anashukuru kwa ajili ya jambo, anasema nakushukuru Baba kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili. Amen. Sasa ikiwa jambo hili limefichwa hivyo, na tunaona ya kwamba kumbe ni mpaka mwana apende kukufunulia. Sasa tunaona kumbe ni jambo zito. Uzima wa milele sio kitu lele mama. Wakati mmoja nilikuwa nikiongea na rafiki zangu niwaambia, kwa nini Mungu ameficha sana uzima wa milele? Ni kwa sababu ni wa thamani sana. Kitu cha thamani siku zote, cha thamani kabisa, kinafichwa. Hakitandazwi tandazwi ovyo. Tunasema mchanga ni madini. Kwenye orodha ya madini mchanga upo, kokoto ni madini, Tanga stone hizi ni madini. Lakini madini kwenye hiyo orodha ya madini ipo dhahabu, ipo almasi na kadhalika. Sasa mtu muhuni yoyote anaweza akabeba kiroba cha mchanga akapita nacho barabarani, hana wasiwasi. Anaweza akabeba kokoto akatembea nazo mtaani, hakuna wasiwasi wowote. Lakini kipande kidogo sana cha dhahabu au almasi hawezi kutembea nacho hadharani, atauawa. Mtu anaweza akabeba magazeti akajaza kichwani akatembea nayo barabarani na mtu yeyote asijali. Ataenda kupima kwa kilo kwenye duka la Mpemba au la Masawe, hakuna tatizo lolote, anaweza asisumbuliwe njiani. Lakini ukibeba furushi la noti kichwani unaenda unapita nazo mtaani, unaweza ukafa. Kwa vitu vya thamani huwa vinafichwa. Vinafichwa, na kwa sababu uzima wa milele ndicho kitu cha thamani kuliko vitu vyote vile, ndio sababu Mungu anauficha. Mungu anaficha huo. Na akasema nashukuru kwamba Baba umewaficha wenye hekima na akili, kwa sababu kuna uzima wa milele ungekuwa kwa sababu ni kumjua tu Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, basi wenye akili wangejua haraka haraka, lakini akasema amewaficha hao. Yeye anachofanya ni kufunua, na unafunua kitu kilichofunikwa. Sasa kuna Niangalie tu labda andiko lingine kidogo, Isaya sura 45. Hebu nione Isaya sura 45 tu tumwangalie huyu Mungu, kwa sababu tunataka tumjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Sasa tumeona hivyo kwamba yeye kwanza anasema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Lakini tunapojaribu kumjua anasema hamwezi kunijua tena wala hamwezi kumjua Baba, kwa sababu mimi na Baba tunajuana peke yetu, labda tu mimi nipende kuwafunulia. Sasa na tunaona kwamba tena ni kitu kilichofichwa, lakini Isaya sura 45 inatupa pia picha ya kwa nini hayo yako hivyo yalivyo. Isaya sura ya 45 mstari wa 15 unasema hivi, Isaya 45:15 unasema, hakika wewe umungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi. Kwa hiyo huyu Mungu wa Israeli ambaye ndiye Mwokozi ni Mungu ajifichaye nafsi yake, ni Mungu anayependa kujificha, ni Mungu anayejificha. Kwa hiyo huyu Mungu ambaye ukimjua unapata uzima wa milele, kumbe ana tabia ya kujificha. Hiyo ndio tabia yake. Kwa hivyo sio kwa wepesi wepesi tu kumkamata, kumwelewa, hapana. Anapenda anajificha, isipokuwa tu atajifunua kwa wale watu ambao wanaonekana wanyenyekevu, ambao Yesu Kristo aliwafananisha na watoto wadogo. Alisema mtu yeyote asipoupokea ufalme wa mbinguni kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Na ndio sababu sehemu nyingine amesema njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waipitao, bali njia ni nyembamba iendayo uzimani, nao waionao, sio kupita, kuiona tu kwamba ndio hii hapa, sema nao waionao ni wachache. Kule tu kuiona kwamba ndio hii, habari ya kupita ni nyingine, kuiona kwanza ni wachache. Kwa hivyo habari za uzima wa milele ni habari ambazo zinamhitaji Mungu mwenyewe kukupa, akupe pale ambapo wewe mwenyewe umetambua ya kwamba huwezi kujiokoa mwenyewe kwa kujaribu kuwa mtu wa dini sana kama alivyokuwa yule kijana tajiri. Hivi ni kusema kama nikiwa na busara, basi nitakapopiga magoti nitamuomba sana mwana, nitamuomba sana Yesu Kristo. Alisema na Yesu Kristo uliyemtuma. Nitamuomba sana Yesu Kristo nifunulie habari za uzima wa milele, nifunulie Mungu wa pekee wa kweli ni nani, nifunulie huyu Yesu Kristo aliyetumwa ni nani. Amen. Mathayo sura ya 16. Hapa kwenye Mathayo sura ya 16 kuna jambo fulani hapa ambalo tungeweza kuliangalia, na hilo litatupa kitu kisicho cha kawaida. Mathayo sura ya 16, tukiendelea kufuatilia tu habari hizo hizo za uzima wa milele ambazo watu wanafikiri kwamba ni rahisi, lakini si rahisi sana. Ni kitu ambacho kinahitaji neema ya Mungu, kinamhitaji Mungu yeye akupe. Amen. Hebu tuende kwenye hiyo Mathayo sura ya 16, tutaanzia mstari wa 5 kwa mfano. Anasema, na wanafunzi wakaenda hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate. Kwa hiyo wanafunzi alipoambia jilindeni na chachu ya Masadukayo na Mafarisayo, wao wakawaza wakasema, ni kwa sababu hatukubeba mikate. Kwa hiyo huku tutakapotaka kununua mikate tunaweza tukabambikiwa mikate ambayo ina chachu iliyochacha, tukapata matatizo ya tumbo. Kwa hiyo ndio wazo walilokuwa nalo wanafunzi, wakafikiri ni mikate ambayo itawapa shida ya tumbo. Kwa hivyo wakaanza kubishana, jamani, vipi, mbona sasa ni kwa sababu hatukuja na mikate? Naye Yesu akafahamu akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache, kwa sababu hamna mikate? Kwa nini mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota? Wala ile mikate 7 kwa watu 4,000 na makanda mangapi mlioyaokota? Akaambia, uwezo mbona wa kutengeneza mikate mimi ninao. Nisingeliwaambia habari ya chachu kisa eti mmesahau tu mikate, kwa sababu mimi mikate nina uwezo wa kutengeneza wakati wote, mmesahau.
Kwa sababu kulikuwa na kisa ambacho Yesu alitengeneza mikate, wanakumbuka. Ndipo mstari wa 11 anasema, imekuwaje hamfahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Na bado Yesu anawaambia sio mikate ya kawaida, lakini nimewaambia jilindeni na chachu ya Masadukayo na Mafarisayo. Na hawafafanulini chachu gani bado, hasemi, kwa sababu ufalme wa mbinguni au uzima wa milele umefichwa, ni mpaka mwana apende kukufunulia. Kwa hiyo hasemi waziwazi, hasemi kwa maneno dhahiri. Siku zote ananena kwa mafumbo ili wewe ukipata neema hiyo ya mwana kukufunulia moyoni mwako uweze kuona kile alichomaanisha. Kwa hiyo bado anawaambia, anawajibu, anasema ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Ule mstari wa 12 unasema, ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Yesu hakuwaambia kwamba mjilinde na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo, lakini wakapata ufunuo kwamba Yesu alimaanisha nini. Kwa hivyo neno la Mungu hasa si halisomwi likiwa kama vile lilivyoandikwa lilivyonyooka hivi. Kamwe kamwe Yesu Kristo hayuko hivyo. Mungu ni Mungu ajifichaye nafsi yake, na Mungu ni neno, na hili neno liko katika namna hiyo. Ni mpaka, ndio sababu anasema ni mpaka apende kukufunulia, kwa sababu anafunika. Sasa aliwafunikia hata wanafunzi wake, wakabishana wakifikiri ni mikate, wakati haikuwa mikate. Amen. Sasa mstari ule wa 13 jambo linaendelea sema, basi akaenda zake pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Anawauliza watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yani watu wanasema mimi ni nani? Jibu lake lingeweza kuwa rahisi sana. Wewe unajulikana, wewe ni Yesu, ulikulia pale kwa Yusufu, unafahamika. Lakini wao walielewa zaidi ya hapo. Anasema wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia na mmojawapo au mmojawapo wa manabii. Unaona? Wakamwambia watu hawakuelewi. Yaani watu, unajua wewe unawachanganya sana watu hawakuelewi. Wengine wanasema eti wewe ni Elia. Jamani watu, jamani watu. Watu si hatuelewi. Wengine wanasema kuna juu tumekutana na wengine juzi hapa wanasema wewe Yeremia. Mwingine kadaka akasema wacha wanaosema Yeremia. Hapa jana tu nimekutana na mtu anasema huyu Yohana. Kwa hiyo unaona Yesu anawaambia wanafunzi wake, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Baada ya kuwa ameishi miaka yote hiyo, miaka 30 na kitu kwenye eneo hilo hilo, anawaambia watu wanasema kuwa eti mimi ni nani? Na hawa wanajibu wakionyesha ya kwamba kwa kweli Yesu alikuwa tatanishi, kwa sababu waliangalia namna anavyoenenda wakasema mimi nadhani huyu atakuwa ni Yeremia amefufuka kwa namna fulani. Wengine wakaangalia wakasema huyu mimi ninavyoona huyu ni Elia atakuwa amerudi kinamna namna. Wengine wakasema hapana, Yohana Mbatizaji walimfungaga jela, atakuwa amechomoka kule ndani kwa ndani, ndio yuko mtaani saizi. Kwa hiyo Yesu ni tatanishi siku zote. Huyu Yesu ambaye ni mwepesi kueleweka wa siku hizi, mimi nadhani sio Yesu yule kabisa. Huyu atakuwa ni Yesu wa kuchonga. Kwa sababu huyu Yesu anayetoa uzima wa milele, yeye mwenyewe ni tatanishi. Ni tatanishi sana. Sasa bado hatuangalie zaidi. Anasema hivi, baada ya wao kumjibu wakaeleza habari za wao, akasema okay, mmenieleza wengine walivyochanganyikiwa kuhusu mimi. Sasa somo linageukia kwenu. Anasema akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Wakati mwingine nimeongea na watu nikawaambia, kwa mfano, labda mume kaoa mke, wameishi miaka 3.5, kwa sababu Yesu alikaa na wanafunzi wake miaka 3.5. Na walikulia kijiji kimoja hadi anapofikisha miaka 30. Kwa hiyo amekaa naye zaidi ya miaka 30 huyu mtu hapo mtaani. Sasa umeoana na mume au mke, alafu usiku mmoja anakuamsha. Tuchukue wewe ni mke. Mumeo anakuamsha usiku mmoja anakuambia hebu keti hapo samani. Bana samani hivi huku mtaani watu wananisemaga mimi ni nani? Sasa ni rahisi watasema, wewe si Baba Rozi, wewe si Baba Sele, wewe.
Mbona unaniuliza swali kama hilo? Sema, nakuuliza hivi, watu wanasema huku mtaani mimi ni nani? Labda atasema wengi wanasema tu wewe kwamba wewe mcharuko au nini, wanaweza maana atatafuta vitu kama hivyo, sio? Au wanasema wewe ni mtu mzuri sana. Vyovyote vile anavyoweza akasema, sema haya, wewe unataka uniambie wewe hivi mimi ni nani? Umeshanieleza watu wanavyosema huko, mimi ni nani kwako? Unaweza ukashtuka ukasema kwamba nimeolewa na jini nini au nimeoana na jini nini? Utaogopa. Kwa sababu mtu mliyeishi naye miaka alafu anakuamsha siku moja anaanza kukuuliza umwambie yeye ni nani. Hilo swali linatisha. Basi hivi ndivyo Yesu alivyowafanyia wanafunzi wake. Baada ya umbali wote waliokaa, amewauliza watu wanasema mimi ni nani? Wakati walipojibu watu walivyojichanganya kuhusu hiyo, akasema na ninyi mnasema mimi ni nani? Ndipo mstari wa 16 unasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mwili na damu inamaanisha ubinadamu. Hivi ni kusema katika hali ya kibinadamu hakuna mtu yeyote angeweza kumjua Yesu. Katika hali ya kibinadamu hata leo, kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Katika hali ya kibinadamu huwezi kumjua. Mwili na damu havikukufunulia. Na hajasema hujasomea, ila mwili na damu havikukufunulia. Ni jambo linalohitaji ufunuo. Huwezi kumjua Yesu isipokuwa yeye mwenyewe aamue kujifunua kwako yeye mwenyewe. Ni vigumu sana kumfahamu mpaka yeye ajifunue. Ndio maana anasema mwili na damu havihusiki. Maana yake ubinadamu hauhusiki. Ndio sababu wenye akili na hekima wamefichwa. Akili na hekima hazitoshi kumjua Yesu. Na sisi tunatafuta uzima wa milele, tunataka tumjue Yesu Kristo aliyetumwa ni nani? Huyu anayeitwa Baba ni nani? Tukijua hiyo, tunajua uzima wa milele tumeupata. Lakini sasa uzima wa milele unaonekana umezongwa zongwa sana, umejizongazonga sana, kiasi ambacho kwa kweli inaonekana kama jambo ni jambo moja gumu. Nafikiri tunaweza tena kwenda mahali fulani ambapo patakuwa rahisi kuweza kupata picha halisi. Tuende katika kitabu cha Yohana sura ya 14. Na huu ni wakati ambapo Yesu alikuwa amekaribia kuondoka. Kwa hivyo alikuwa amewaaga wanafunzi wake, na tangu wakati huo alipowaaga kwamba angeondoka angewaacha, waliingiwa na fadhaa kubwa sana. Wa mara kwa mara wangeonekana wameinamisha vichwa, wamehuzunika. Hawakuwa katika ile mudi ambayo walikuwa nayo siku zote. Walikuwa wameingiwa na fadhaa kubwa sana, na Yesu aliwaona, akawakalisha, akawaambia maneno yafuatayo katika hiyo Yohana sura ya 14. Alisema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Na sasa tunaanza kupata picha, tutaanza kuingia katika kitu chenyewe hapa, kuanzia hapa. Anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hiyo sentensi ni rahisi kuisoma na kupita upesi upesi, lakini ni vizuri kuiangalia kwa umakini. Hivi je, mtu anaposema mnamwamini Mungu niaminini na mimi, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama Mungu anastahili kuaminiwa, na mimi nastahili kuaminiwa kama yeye kiwango kile kile. Niliwapa mfano mahali fulani watu nikawaambia, kwa mfano ungeenda jeshini, alafu ukifika jeshini pale uwaambie pale getini, uwaambie ninyi mnamtii mkuu wa majeshi, mnitii na mimi. Nikasema utagalagazwa hata hautajulikana uliingia na nguo ya rangi gani. Au hata enda tu usipate shida, jirani yako kuna kituo cha polisi, nenda pale na uingie pale counter, uwaambie wale askari, hey nyinyi nyie mnamtii mkuu wa kituo, sasa mnatakiwa mnitii na mimi. Na umetokea tu kichochoroni, utaelewa kwamba mamlaka ni nini. Sasa huyu ni nani huyu aliye na ujasiri wa kusogea mpaka level ya juu kabisa ya ukuu ya Mungu? Anasema ninyi kama mnamwamini Mungu niaminini na mimi, na hagalagazwi. Tunaanza kupata mawazo kidogo hapa kwamba huyu sio mtu wa kawaida, Na kuanzia hapa sasa tutaanza kidogo, kama kwa neema ya Mungu, ikiwa mwana atapenda kukufunulia, mimi ninachofanya nasogeza tu karibu yako, ili wewe uweze kumsihi mwana ajifunue kwako, ili ujue Mungu wa pekee wa kweli ni nani, Yesu Kristo aliyetumwa ni nani. Alafu utachukua kutoka hapo sasa uweze kwenda polepole mpaka utakapoona hivyo vitu viwili. Ukiviona sawasawa, basi uzima wa milele utakuwa ni wa kwako. Okay, kwa hiyo anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Kwa hiyo nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, nami naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hivyo anasema akishaenda kule nyumbani mwa Baba akaandaa makao, atakuja awakaribishe kwake, ili alipo na wao wawepo. Sasa anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Basi mimi naenda kuandalia mahali, kisha nije nitakuja niwachukue. Nitakuja niwakaribishe kwangu. Sasa hatupeleki kwa Baba, anatupeleka kwake. Kwa hiyo tunasema kama ni habari ya kufika huko kwa Baba, mbona inaonekana kama ni jambo ambalo halitakuwepo tena. Okay, tuchukulie basi huko kwa Baba ana eneo alilokatiwa ni lake, lakini anaahidi ya kwamba atatuchukua tupeleke kwake. Hakuna namna anayotuambia kwamba atatufikisha kwa huyo Baba. Okay, haya ni mambo madogo madogo ambayo yatatusaidia mbele. Nataka tu tuende tukiwa tunajiuliza. Anasema tena namna hii. Basi mstari wa 3, basi mimi niendako, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso alikuwa anamsikiza kwa makini sana wakati anaongea hayo. Na Tomaso ni mtu ambaye alikuwa anafahamika kwamba ni mmoja wa wanafunzi ambao hawataki ubabaishaji, ni wanafunzi ambao wanataka uhakika wa mambo, wanataka ushahidi, vivid, kile wanaita vivid evidence, wanataka ushahidi dhahiri. Umeona? Kwa hivyo yeye Tomaso alikuwa anamsikiliza muda wote huu. Sasa akaanzisha swali akasema, inasema Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yaani hapo unasema unaenda si nini, alafu unasema tunaijua njia. Sisi unajuaje njia? Unakwenda kwenye hatupajui. Wewe si kwenda umeshatuaga unaenda kweli. Sisi tuseme tumeridhika unaenda sawa. Si umeshasema unaenda bwana? Na kumbuka walifadhaika. Kwa hiyo usifikiri walikuwa wanaongea kistaarabu sana. Wewe ushasema unaenda, wewe nenda tu. Lakini sasa mambo ya kutuambia tunajua njia wakati unakoenda kwenye hatupajui. Mtu ataenda atajuaje njia ya mahali ambapo hapajui? Wewe unatuambia mambo gani bwana? Sivyo? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tayari limegeuka kuwa mkorogo. Mtu anaenda mahali alafu njia ni yeye mwenyewe. Sasa mumpande kama farasi, mumlaze chini, mumkanyage mgongoni, mutembee juu yake ndio mufike, au munafanyaje huyu mtu? Njia ni yeye mwenyewe. Haya mambo ya kuchanganya watu haya. Lakini yote hayo yanafanyika kwa sababu uzima wa milele ni kitu cha thamani, lazima kifichwe. Huwezi kubeba hadharani kama hao wanawake wa siku hizi wanatembea vitovu nje, mapaja nje. Ni vitu visivyo na thamani ndio vinatembezwa namna hiyo. Kitu cha thamani unafunika vizuri bwana. Lakini kikosa soko, wasema kibaya cha jitembeza, kizuri cha jiuza. Kibaya hicho cha kujitembeza hicho achana nacho. Ndio unaona siku hizi wanawake wamepoteza thamani, wanatembea uchi uchi ovyo ovyo namna hiyo. Kitu cha thamani kinafichwa. Kwa hivyo anawavuruga tena, anasema njia ni mimi mwenyewe. Alafu hasemi tena mtu haendi kwa Baba, anasema mtu haji, kana kwamba tayari yuko huko. Kwa anavuruga kabisa. Sasa anaongeza jambo lingine sasa, anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Sasa watu wengine wanasema, unajua Yesu aliposema kama mkinijua mimi, mkanijua mimi, mnamjua na Baba. Maana yake ni kwamba Hamna shida ukimjua tu Yesu sasa atakufikisha kwa baba yake sijui na nini. Hapana. Kama ukinijua mimi, mkinijua mimi, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Sasa hapo kuna jambo kidogo. Mimi unaweza ukanifahamu, lakini na unaniona hapa, lakini baba yangu usimfahamu kabisa, ukanijua mimi tu. Hii sio kama ile ya ndoa ya mume na mke tunasema wao ni mwili mmoja. Hata ndoa ya mume na mke wakiwa mwili mmoja, unaweza ukamjua mume usimjue mkewe. Unaweza ukamjua mke usimjuage mmewe kabisa. Kwa hiyo sio aina hiyo. Huku hii aina Yesu anayozungumzia ambayo ukimjua huyo ndio ushajua huyo na huyo mwingine, inatusogeza mahali fulani ambapo wale ambao ni wanyenyekevu wanaweza kuanza kunusa harufu ya uzima wa milele kuwasogelea wale wanyenyekevu. Anasema kama mngalinijua mimi mngalimjua na Baba. Alafu anasema tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Kwa hiyo wanamjua tena wamefanya nini? Wamemuona. Ala, kumbe tumemwona. Kwa hiyo huyo Baba mnayesema tunamjua tena tumemwona, hapo kuna mtu mwingine maarufu, mwinjilisti maarufu ambaye aliwahi kubebwa hewani, alihama, alienda kama mtu aliyechukuliwa msukule, akaenda kuhubiri sehemu bila kupanda ndege, yani sio na ungo, alienda tu, akaenda kule akahubiri injili akarudi maili nyingi. Anaitwa Filipo. Huyu Filipo naye alikuwa anasikiliza. Aliposikia hapo anaambiwa eti mmemjua tena tumemwona, akaona tunazidi kuchanganywa. Filipo inasema hivi, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Akasema Bwana, acha kutuzungusha zungusha. Hii mizunguko zunguko si tumechoka nayo. Tumalizane, sikiza. Hapa hujaelewa anachomaanisha kina Tomaso hapa. Unaona muda wote tunazungushana. Hata Tomaso unaona hujamuelewa vizuri. Hapa tunachomaanisha ni kitu kimoja bwana. Hiki kikao ni kikao serious. Kwa sababu wewe unaondoka unatuacha sisi, tulikuwa na familia zetu, tulikuwa na shughuli zetu, tulikuwa na mambo mengi tunafanya. Wewe unasema unaondoka afu unatuachaje? Si unatuachaje? Kama watoto wa mjini siku hizi wanasema unatuachaje? Na Yesu alimwambia sasa unatuachaje? Hii sio mambo ya mchezo mchezo. Sasa Filipo anamwambia sikiliza sasa, kwa jinsi ulivyotuzungusha, kwa maneno mengine kwa kweli ukienda kwa kilindi. Kwa maneno mengine ni kama Filipo alikuwa anamwambia wewe tumechoka kwa hali hii sasa tumechoka na wewe. Anasema tuonyeshe Baba inatutosha. Ukituonyesha Baba si hatutakusumbua tena, we nenda unakoenda. Nenda, manake unatusumbua. Kwa tuonyeshe sisi Baba, ukishatuonyesha huyo Baba, kwa sasa huyo Baba mwenyewe hata wewe inaonekana na wewe ulikuwa unamtegemea sana. Tukimpata huyo sisi tumemaliza kazi. We nenda unakwenda. Unaona? Sasa sikiliza jibu lake. Anasema ukituonyesha Baba sisi hii kesi imeisha. Unaona? Yesu akamwambia, mimi, kumbuka Filipo anataka kuonyeshwa Baba hivyo. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Filipo si anataka Baba. Yesu anamshangaa, yani Filipo bado mpaka saa hizi unaulizia Baba kweli? Nimekaa nanyi siku hizi zote. Filipo, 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 usinijue? Hunijui? Naam, hebu tuliangalie hapo. Yaani tuseme hata wewe ungekuwa Filipo, wewe ungekuwa ndio Filipo mwenyewe. Umeshasikiliza kaja kwanza Tomaso ambaye anatakaga ushahidi, mnamwamini kwamba anatakaga mambo yaliyonyooka. Kajibiwa, kanyamaza kimya, kainamisha kichwa, anatafakari. Filipo anasema Bwana, haya mambo tusiende mbali. We tuonyeshe Baba. Kama umemwelewa alichomaanisha Tomaso ni kutuonyesha Baba. Sasa nauliza na wewe binafsi, wewe ungekuwa ndio wewe, umekaa na huyu mtu, mmelala kwenye mitumbwi pamoja, mmevua pamoja, mmezunguka pamoja siku hizo zote, anawaaga sasa kwamba yeye anaondoka, eti anaenda mahali panaitwa kwa baba yake. Halafu mazungumzo ndio kama hayo mpaka dakika za mwisho unasema Bwana, sasa hebu tuyamalize, tuonyeshe tu Baba, inatutosha. Halafu anakuambia wewe, nimekaa na ninyi siku hizi zote usinijue Filipo? Sasa na wewe nakuuliza, hebu swali hilo hilo lije kwako.
Wewe uchukue nafasi ya Filipo uone kama ilikuwa ni nini. Hebu tuendelee na hapo. Tuendelee kwanza. Asema hivi, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Hii ndio niliyosema ni tofauti. Aliyeniona mimi haja, hata saizi hapa mnaonitazama hamujamuona mke wangu wala hamumjui baadhi yenu, labda wale mnaonifahamu sana. Kama hunifahamu zaidi hapo hujui mke wangu. Kwa hiyo aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe, ndio Yesu anauliza swali. Wewe Filipo, anamjia Filipo binafsi, na wewe tunakuuliza, wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Yaani kwa maneno mengine, Filipo, swali gani hili? Umekosa swali la kuuliza? We ni mtu wa kuniuliza mimi habari za Baba? Filipo miaka yote, maana anasema tumekaa sote siku zote. Unajua tafsiri yake, maana yake mtu yote mwenye akili anaelewa. Ukiambiwa kwamba nimekaa nanyi siku hizi zote usinijue, maana yake ni kwamba kwa muda tuliokaa wote, we sio mtu wa kuuliza swali kama hilo. Kwa muda tuliokaa wote inatosha kujua Baba ni nani. Na Yesu hasemi Filipo, nimekaa na ninyi siku hizi zote usimjue baba yangu. Hasemi hivyo. Anasema nimekaa na ninyi siku hizi zote usinijue. Wakati Filipo si anataka kujua Baba, usinijue. Maana yake kwa maneno mengine, mimi ndio Baba. Mimi ndio Baba mwenyewe. Ila Filipo unaonekana una kichwa kizito. Okay, tunaendelea. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Huyu mtu alikuwa anawaaga kwamba anaenda mahali panaitwa kwa Baba, na kule kuna viwanja kibao, yani kuna maeneo na yeye mwenyewe kakatiwa eneo kule. Sasa saizi ameanza kuwaonyesha ya kwamba hata Baba mwenyewe hana makazi, anakaaga ndani yake. Inavuruga zaidi sasa kwamba huyu Baba mwenyewe ambaye nilisema naenda kwake yuko huku huku, yuko humu humu ndani yangu yani. Sasa Yesu anasema naenda kwa Baba yake, naenda ndani yangu mwenyewe. Ai. Haya mambo ni kizungumkuti. Naenda ndani yangu mwenyewe sasa. Maana Baba yuko ndani. Halafu sikiliza. Anasema husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Yani ni kwamba yeye yuko ndani ya Baba, Yesu yuko ndani ya Baba. Alafu time time hivi Baba naye anakuja kwa nje, Yesu naye yuko kwa ndani. Kwa hiyo wanabadilishana, mmoja katoka nje, mwingine karudi ndani, mmoja katoka nje, mwingine karudi. Kama itakuwa ndio mchezo wenyewe. Yaani ndio ilivyo. Kama mimi ni ndani ya Baba, Baba ndani yangu. Hivi kitu kimoja ndani ya kingine na kingine ndani ya kingine, unaelewa nini hapo? Maji yako ndani ya oxygen, oxygen iko ndani ya maji, sijui. Lakini ndani kwa ndani, yani mimi ni ndani ya Baba, Baba ndani yangu. Hilo lenyewe. Na anamwambia Filipo, kwa hiyo usiulize tena swali kama hilo. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa hapo. Okay, hiyo nimeshaisoma. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Yule Baba niliyewaambia kwamba naenda kwake, ambaye mnaning'ang'aniza niwaonyeshe, yuko humu ndani, yuko ndani yangu. Sasa wanapata wakati mgumu. Mtu amesema anaondoka anaenda kwa baba yake, lakini baba mwenyewe kumbe anasema yuko ndani yake mwenyewe. Sasa hapa ili somo nafikiri limekuwa aljebra, limekuwa ni gumu, haieleweki hivi vitu ni bwana ngumu, ni gumu. Ni kwa sababu gani? Kumbuka uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kumjua Mungu wa pekee wa kweli ni kizungumkuti. Si ajabu wenye hekima na akili, waliokimbilia shule kufikiri wanaweza kwenda kumsomea muumba wao, wakatuletea miungu watatu.
Wakatuambia eti ni Utatu Mtakatifu ambao haumo katika Biblia kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho. Hakuna hayo maneno Utatu Mtakatifu, ni maneno ya kubuni. Hayapo. Lakini wameenda kiakili, kwa hivyo wakatoka na, yani ni kama wamechezeshwa karata na wale wacheza mazingaombwe matapeli wanasema piche pache pu mzungu kalala wapi? Sasa piche pache pu mzungu kalala wapi? Hiyo ndio waliochezewa karata tatu. Wamechezeshwa karata tatu. Okay. Sasa wewe ukitaka umuombe sana huyo mwana ili wakisema piche pache pu mzungu kalala wapi, yeye akukonyeze akuonyeshe karata yenye mzungu ni ile ya kushoto. Hivyo ndivyo mimi nilivyofanyiwa, ndio maana naongea kwa kucheka hapa. Amen. Anasema hivi, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kusadiki, sadiki hiyo. Mimi ni ndani ya Baba, Baba ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Yaani angalieni mambo mnayoyafanya, mtajua tu hii sio mambo ya mwanadamu. Amen. Unaona lilivyo jambo hili? Amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, na kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Okay. Kuanzia mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mstari wa 16, nami nitamwomba Baba, nami ameanza tena, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ala, nitamwomba Baba yule akae ndani yangu awape ninyi msaidizi mwingine ili huyo msaidizi akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumwona. Huyo Baba akae ndani yangu mimi nitamuomba awaletee msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Huyo msaidizi ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Ulimwengu haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua maana anakaa kwenu. Ala, ninyi mnamtambua maana anakaa kwenu. Nani tena huyo anayekaa kwetu? Si umesema unaenda Baba amtume msaidizi, amtume aje. Sasa anatumwaje ambaye tayari yupo? Anakaa kwetu afu tena anatumwa aje tena? Jamani, mbona unatuvuruga? Uzima wa milele rafiki yangu, kupata uzima wa milele ni mpaka yeye apende, vinginevyo ni kizungumkuti. Hii Biblia sio gazeti. Hii haisomwi kama vile unasoma paukwa pakawa. Hiki ni kitabu cha kiroho. Amen. Naipenda sana Biblia. Anasema hivi, anasema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Yaani huyo anayekaa kwenu atakuwa ndani yenu. Sasa ukienda kusoma kwenye Yohana 1, Yohana 1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno, kulikuwako na neno, neno alikuwa kwa Mungu. Panapoitwa kwa Mungu. Hilo eneo hilo. Alafu huyo neno alikuwa Mungu. Kama neno alikuwa Mungu na alikuwa anakaa kwa Mungu, hapo tayari ukienda kichwa kichwa kama mwenye hekima na akili utaona miungu wawili waliokuwa wakikaa eneo moja. Maana hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno alikuwa Mungu akikaa kwa Mungu. Kwa hiyo itakuwa miungu wawili walikuwa wanakaa wanashare eneo. Mmoja anakaa kwa mwenzake. Anasema hivi, naye neno Akafanyika mwili. Yule neno aliyekuwa anakaa kwa Mungu akafanyika mwili. Mstari wa 14 wa Yohana 1. Neno akafanyika mwili, akakaa kwetu. Akakaa kwetu. Nimelisema hivyo kwa sababu hapa panasema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua maana anakaa kwenu. Kwa hiyo huyo ambaye alifanyika mwili akakaa kwetu, kwetu wapi? Kwetu kina nani? Kwetu sisi wanadamu. Maana huko kwingine kunaitwa kwa Mungu. Sasa akafanyika mwili akakaa huku kwetu. Sasa na huyu Yesu anawaambia ulimwengu huyo msaidizi hautamtambua kwa kuwa haumtambui wala haumuoni, bali ninyi mnamtambua maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kumbe huyu huyu aliyekuwa anakaa kwao, huyu huyu ambaye mwanzoni aliwahi kuwa neno kabla hajafanyika mwili. Kabla hajafanyika mwili. Yesu hakuwa mwili kabla ya kuja. Alikuwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu, alikuwa Mungu. Akafanyika mwili. Sasa amefanyika mwili. Sasa atakuja kwenu. Anakaa kwenu. Sasa hivi anakaa kwenu. Lakini muda si muda atakaa ndani yenu. Yaani huwezi kuelewa tu hapo kwamba anaonyesha ya kwamba nitarudia hali yangu ya kwanza ya roho, kwa sababu Mungu ni roho, alafu niingie ndani yenu. Wewe unaona nafsi ya tatu ya Mungu hapo? Unaona Roho Mtakatifu ni nafsi nyingine, ni Yesu Kristo yule yule akibadilisha tu maumbo. Mungu juu yetu, Mungu pamoja nasi, Mungu ndani yetu. Ni ofisi tatu, ni mabadiliko matatu. Ni maji, barafu na mvuke. Hivyo sio vitu vitatu tofauti. Ni kitu kile kile katika maumbo tofauti matatu. Mvuke ule ule ukiugandisha kwa kiwango fulani utakuwa maji. Ukiugandisha zaidi utakuwa barafu. Na unaweza ukaichukua barafu ukaiyeyusha kidogo ikawa maji, na baadaye ukaipasha kwenye moto mkali ikawa mvuke tena. Hiyo ndio Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ambayo inawachanganya watu sana. Na hata pamoja na kwamba hapa ninalitafuna, kama hautamuomba Mwana akufunulie hutaelewa. Nitamaliza hapo utaishia kunichukia. Lakini tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu kwa sababu anasema naye atakuwa ndani yenu. Alafu anasema mstari wa 18, sitawaacha ninyi yatima naja kwenu. Akishasema huyo roho atakayekuja, huyo roho atakaa ndani yao, anasema sitawaacha ninyi yatima naja kwenu. Maana anafunua tena kwamba ni mimi huyo huyo Bwana. Siwezi kukubali kuacha nyinyi yatima, mnahuzunika huzunika hapa. Mnafadhaika fadhaika mioyoni. Mimi niwaache vipi Bwana? Nyie ni watu wangu. Tumekuwa wote siku zote hizo, tunaachanaje? Mimi siwezi kuwaacha, nabadilisha tu style. Nitakuwa ndani yenu na hii itakuwa nzuri zaidi. Kwa ndio sababu Bwana mimi sitawaacha, siwezi kuwaacha yatima, naja ndani yenu. Hata Mathayo 28, Mathayo 28 kule mwisho. Anasema basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yesu haondoki, anabadilisha tu umbo. Amen. Na huyo ndio sasa tunasema okay, baada ya haya yote tunarudi bado kwenye jambo moja. Je, si tumesema ya kwamba uzima wa milele unapatikana kwa kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa? Sasa mchungaji, umetusaidiaje sasa kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa? Kwa haya nilichokuwa nataka, nilichofanikiwa labda nilichokuwa nataka kuonyesha mpaka sasa hivi ni kukuonyesha tu ya kwamba huyu huyu Yesu Kristo ndiye Mungu mwenyewe. Lakini siku zote mwanadamu huwa anakwazwa na mwili kumwamini mwanadamu mwingine. Katika mambo magumu kabisa yaliyopo ni mwanadamu kumwamini mwanadamu mwingine. Na Mungu akilijua hilo akaamua na yeye akiwa Mungu amue kuwa mwanadamu ili huyo mwanadamu anayekataaga kuamini mwanadamu mwenzie achanganyikiwe kabisa. Kwa sababu ni furaha ya Mungu kwamba tuaminiane. Okay. Sasa Nataka tu tuangalie sasa huyu Yesu, huyu baba ni yupi, Yesu aliyetumwa na kadhalika, ili likae vizuri sasa. Kwa hivyo nataka tuende kwenye andiko maarufu kabisa ambalo linasomwa kila, ni maarufu sana kusomwa katika kila Disemba. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 tunaanzia. Isaya 9 mstari wa 6, tunataka tumwangalie huyu Yesu. Je, ana qualify, ana sifa gani? Anaweza kweli kuwa yeye ndiye baba huyo huyo, na alafu tena awe mwana huyo huyo, alafu awe Roho Mtakatifu huyo huyo? Inawezekanaje? Inawezekanaje jambo hili? Hebu tuangalie Isaya 9, itatupa kidogo fununu hapo, kama mwana atapenda kukufunulia na wewe, itatupa fununu. Anasema Isaya 9:6 inasema, na hii ni miaka kama 800 hivi kabla Yesu hajaja kuzaliwa duniani. Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, tumepewa mtoto mwanamume, son. Tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwa hiyo tumepewa mtoto mwanamume. Mtoto mwanamume ni mwana. Tunajua wa kike anaitwa binti, wa kiume mwana. Son, daughter. Son and daughter. Lakini sasa huyu ni son. Kwa hiyo mtoto mwanamume. Kwa hiyo mpaka hapa ameshapata sifa nzuri ya kuwa mwana, kwa sababu amekuja akiwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo sifa ya uwana ameipata tayari. Anasema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Atakuwa kumbe mshauri wa ajabu. Kwa nini mshauri wa ajabu? Mshauri wa ajabu kwa sababu anaweza, dunia sasa hivi na watu wastani wa watu bilioni 8. Na yeye anaweza kwa wakati mmoja wote bilioni 8, hata mkitaka kuomba kila mmoja kwa wakati mmoja, anaweza kuwasikia maombi yenu wote, akamshauri kila mmoja kivyake vyake. Na huyu mwingine anataka kugongwa na gari, anamnusuru pale, huyu ana hiki, anafanya hivi, huyu ana hiki, ana hiki. Watu bilioni 8. Kama mimi wakija ofisini kwangu, wakija watatu tu, sasa aisee muingie mmoja mmoja, tumalizane na mmoja ndio uingie. Na wakifika 10 na sasa mnaanza kunichanganya, mnaanza kunichanganya, ongeeni mmoja mmoja. Lakini huyu mshauri wa ajabu hata muwe bilioni ngapi, anawajua wote na anaweza kuwashauri kwa usahihi wote. Ndio sababu anaitwa mshauri wa ajabu. Huo ni uweza wake katika hali ya kuwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu mshauri wa ajabu ni Roho Mtakatifu. Ndio sababu watu wote duniani wanaweza kuwa na Roho Mtakatifu na asiishe, akazama ndani ya kila mtu na asiishe. Hiyo ndio sababu Mungu ni wa ajabu sana. Nikisema mahali fulani, kama unafikiri hilo sio, Mungu ni wa kutisha, angalia kwenye vidole vyako. Kiangalia kidole gumba kina mchoro wanaita fingerprint. Hizi tangu binadamu wameanza kuishi, tangu Adamu mpaka leo, Mungu hajawahi kurudia. Na kaeneo ni haka kadogo tu, anachora michoro tofauti tangu wakati huo mpaka leo, na hata muwe mapacha havifanani. Na endeleeni tu kuzaliana, yeye hataishiwa hii michoro. Huyo ni Mungu, huo ni uweza wake mkuu sana. Huu ni mshauri wa ajabu. Na huyo ndio tunasema ni Mungu anapokuwa katika hali hiyo tunayoita ya Roho Mtakatifu. Anakuwa mwana kwa sababu alivaa mwili, naye neno akafanyika mwili. Lakini anakuwa mshauri wa ajabu anapokuwa katika hiyo hali ya kuwa roho anayeweza akashughulika na watu wengi kwa wakati mmoja. Kumbuka Yesu kabla ya kuondoka alisema, aliwaambia wanafunzi wake, yawafaa ninyi mimi niondoke. Yaani maana yake ni faida kwenu mimi nikiondoka, kwa sababu nikiwa hapa yule roho wote amefungiwa ndani yangu peke yangu kwenye huu mwili. Lakini nikiondoka anaweza kugawanyika kuja ndani yenu nyote. Kwa hiyo huyu mshauri wa ajabu ni Roho Mtakatifu. Kwa tayari tunakuta ya kwamba huyu mtoto ana sifa ya kuwa Roho Mtakatifu. Huyu mwana ana sifa hiyo ya kuwa Roho Mtakatifu. Lakini pia anasema tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu, sio Mungu dhaifu dhaifu, Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo unakaona ni katoto kadogo hapo kamevaa nepi kanajikojolea. Ukiwauliza malaika, bwana nani huyo? Anakuambia we achana na sisi, huyo ni Mungu mwenye nguvu. Nyie mkiangalia mnaona katoto kanakula udongo, si kanafanya nini? Kanajikojolea kwenye nepi, kanarukaruka chini hapo, Labda kama kalikuwa kakafika umri fulani kanaendesha ringi, nyinyi mnasema katoto kanani yako si nini. Mungu mwenye nguvu ni Mungu mwenye nguvu, ila aliamua aje afanye aishi maisha yetu yote ya kuanzia tumboni, hakutaka tumpunje, kuanzia tumboni mpaka akue. Hakutaka ayaonje, ayaishi hayo maisha, alafu aweze kutufungua kutoka katika hicho vifungo, vivyo vifungo vya dhambi. Okay, hilo ni jambo jingine. Lakini kwa kifupi, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Biblia inasema ni Mungu mwenye, huyu mtoto ni Mungu mwenye nguvu. Usimuondolee uungu wake. Ni Mungu mwenye nguvu. Lakini pia sio tu Mungu mwenye nguvu, inasema Baba wa milele, mfalme wa amani. Mfalme wa amani anajulikana ni Yesu. Sasa hayo, huyo anatajwa kuwa baba wa milele. Milele ni nini? Milele ni isiyo na mwanzo, isiyo na mwisho. Kwa hivyo kama yeye ni baba isiyo na mwanzo, isiyo na mwisho, yeye alikuwa baba. Tukitengeneza baba mwingine tutakuwa na baba wawili. Tukiwa na baba wawili tunakuwa makafiri. Tukitaka tumnyime ubaba tuseme ana baba yake, yeye sio baba, tunaua kisichokufa kwa sababu vya milele havifagi. Tunajaribu kumuua, kuua cha milele. Unaona? Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye huyo huyo, ndio baba wa milele, huyo huyo. Huyo huyo, huyo unataka au hutaki, ndivyo ilivyo. Yeye ndio baba wa milele na ndio Mungu pekee. Mungu wa pekee, Mungu wa pekee na wa kweli, kwa sababu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ule uzima wenyewe wa milele tunaotaka ni yeye. Ile kweli yenyewe tunasema Mungu wa pekee wa kweli, anasema kweli yenyewe ni mimi. Sasa Mungu wa pekee na wa kweli ni Yesu Kristo. Hatuna Mungu mwingine wa pekee na wa kweli zaidi ya huyo. Hatuna. Yeye ndiye Mungu wa pekee na wa kweli, na hii imetuwekea wazi hapo katika Isaya. Tunaweza sasa kuona kwamba kumbe Yesu Kristo ndiye Mungu. Hata tungeangalia maandiko mengine, labda Isaya sura ya 40 na ngapi na 4, naam, mstari tuseme kuanzia wa 6, Au tuanzie mstari wa 5. Asema hivi 44 mstari wa 5 asema, mmoja asema hivi, mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake. Okay, hebu niliache hilo niende moja kwa mstari wa 6. Asema, Bwana mfalme wa Israeli, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Mimi ni Alfa na Omega. Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Zaidi yangu mimi hapana Mungu. Kwanza kwa nini aseme hivi? Kama hakuna mabishano kwamba kuna watu walikuwa nafikiri kuna Mungu mwingine, kwa hiyo akaamua amalize kesi. Lazima huwezi kukurupuka tu unasema jamani, mtaa huu mimi ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kama hamna ubishani kwamba kuna mtu mwingine wanataka kumpa uwenyekiti badala yako. Ndio unasema ndio mimi, ndio mimi. Sasa huyu anapo unamsikia kabisa anasema aise, Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Kwa hivyo habari ya kufikiri kwamba yeye kuna wakati aliwahi kuwepo mmoja, baadaye atakuja asema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Zaidi yangu mimi hapana Mungu. Naye ni nani kama mimi atakayeita na kuyahubiri haya na kunitengenezea tangu nilipowaweka watu wa kale, na mambo yanayokuja na yatakayotokea wayatangaze. Unaona, mimi zaidi yangu mimi hakuna, hapana Mungu. Unaona, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Hivyo ndivyo anavyotuambia yeye. Unaona, hebu tuende kwenye 45, Isaya 45 yenyewe hiyo hiyo mstari wa 5 anasema hivi, mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua tangu mawio ya jua natoka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Wapate kujua kuanzia mawio ya jua natoka magharibi ya kuwa Hapana mwingine zaidi ya mimi. Na Mungu akisema ufunge mshipi, maanake ujipange. Aliambiwa nani? Ayubu. Aliambiwa jifunge mkanda nikuulize swali, ulikuwa wapi? Baki jifunga mshipi, jipange nikupe swali, nikupige swali kali. Ndio anasema ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kulihuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendayo hayo yote. Kwa hivyo kote kote anasisitiza ya kwamba yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Mungu. Na huyu anayesema mimi ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho, sisi wote tunajua kwamba ukienda ukasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana moja kwa moja pale, unaona kabisa akieleza pale ya kwamba yeye Yesu Kristo anasema yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Yohana, Ufunuo wa Yohana, labda nitamalizia hapo. Okay, sura ya kwanza Ufunuo wa Yohana inasema hivi, kwanza mstari wa kwanza unasema ufunuo wa Yesu Kristo. Unaona? Lakini mstari wa 8 unasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu. Sikiza, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuwako na atakaye kuja. Aliyeko, yani wakati wote yupo. Aliyeko, aliyekuwako na atakaye kuja. Yani zamani, sasa na baadaye ni yeye. Na hata kwenye maandiko mengine anasema ni mimi nilikuwa nimekufa nami ni hai tena. Unaona? Yeye ndiye huyo Alfa na Omega. Na kwa kweli tukishafika mahali tukafahamu Mungu wa Yesu Kristo ya kwamba yeye sio vitu vitatu, basi tunapata uzima wa milele. Na sasa kunakuja swali. Wanasema, mbona sasa Yesu mwenyewe anasema mimi, naye mwenyewe anamuomba baba yake na nini? Mmesahau ya kwamba yeye ni Mungu ajifichaye nafsi yake. Mathayo sura ya 13 mstari wa 34 anasema haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano. Hadharani Yesu haongeagi waziwazi. Aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu zamani. Kwa hivyo yeye daima anasema mambo kwa mifano. Na unaona hata wanafunzi wake Yesu alikuwa anatoa mifano, alafu baadaye wanamuuliza kwa nini unasema nao kwa mifano, wanalalamika. Lakini Yesu baadaye, angalia hapa mstari wa 36 kwenye Mathayo 13 anasema, kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akawafafanulia kwa sababu huku nyuma aliwaambia, huku nyuma huku aliwaambia hakuna mtu anaweza akajua isipokuwa awe amejaliwa. Unaona? Kwenye hiyo Mathayo sura ya 13 anasema kujua, kuweza kumuelewa ni majaliwa, ni mpaka yeye akujalie. Okay, ni kutoka katika haya ambapo watu wameenda umbali mpaka hata wakajichanganya katika ubatizo, wakaja na ubatizo ambao kwa kweli ni ubatizo wa vyeo, ubatizo ambao unataka kugawa haki kwa miungu watatu ambao hata hawapo kibiblia. Na shetani anajua ya kwamba akishaziba huo mlango watu hawawezi kuokolewa, kwa hivyo amewashikilia namna hiyo. Basi Mungu akitupa neema, labda siku nyingine tutazungumzia kuhusu, baada ya kujua ya kwamba Mungu ni mmoja yule yule, hiki kitu kinachoitwa Utatu Mtakatifu ni uongo. Baada ya kujua hilo, sasa tunaweza kwenda tuone ni mlango gani sasa wa kuingilia katika huo ufalme au kuupokea huo uzima sasa wa milele, ambao tumeona ya kwamba uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli ambaye tumeona ni Yesu Kristo huyo huyo, na Yesu Kristo aliyotumwa ndio huyo huyo, yani maana yake na Roho Mtakatifu ni yeye huyo huyo. Hakuna miungu watatu kabisa kwa namna yoyote ile. Na mtu akipenda, kama unataka labda kunikabili kuuliza swali, Naweza kutoa namba zangu za simu katika hii video hapo. Lakini pia ukiwa labda mimi naongea nikiwa Dar es Salaam, inawezekana ukaangalia hizi video ukiwa uko mbali ya Dar es Salaam, lakini nchi nzima na unaweza na ujasiri wa kusema dunia nzima, kuna watu ambao wana mtazamo huu huu na wana ufunuo huu huu ninaozungumza hapa, wakati mwingine hata na zaidi ya vile ambavyo mimi nimezungumza hapa. Wako tu jirani na wewe ila huwajui, huenda huwajui. Basi ukiwasiliana na mimi nitakuunganisha na watu walioko huko karibu na wewe ambao wanaweza kukusaidia uone undani huu, kwa sababu huenda umejitahidi sana kujaribu kufanya matendo mema. Nataka kukukumbusha tena, hautamzidi yule kijana tajiri. Hautamzidi yule kijana tajiri. Narudia mara ya tatu, hautamzidi yule kijana tajiri mpaka utakapo Yesu Kristo mwana mwenyewe atakapopendezwa kukufunulia wewe habari za uzima wa milele. Mungu akubariki.